Now explains from Murang'a.
Ihura Stadium was today turned into a police station as hundreds of Murang'a residents were arrested for breaking the COVID-19 regulations. The police had to keep the suspects in the open fields to ensure they adhere to social distance.
Hapa kwa hii uwanja ya Ihura tunawalete kwa sababu ya msongamano ya maseri yetu kule police station. Hatutaki kuwaweka huko pia kwa sababu kule kuna mabusu wengine au tumeshika saa hii. Hapa tumeweza kutengenezea mpaka charge sheet hapa. Case file iko pamoja. Kwa hivyo kutoka hapa ni moja kwa moja mpaka kotini, na pale ndiposa tutaweza kujua wenye hatia na wataenda hivi na wale wengine kulingana na vile iko.
The suspects, among them 10 public service vehicle operators, were arrested by a multi-agency team in the 8 sub-counties. Murang'a County Police Commander Josephat Kinyua said at least 10 liquor outlets have been closed for violating the COVID-19 guidelines.
Watu wanaendelea kupuuza mambo ya kuvaa barakoa, wengine wamepuuza mambo ya magari kubeba abiria, wanaendelea wakijisahau. Kwa hivyo ndiposa tukaona ni mzuri tufanye hiyo operesheni siku ya soko kama leo ambayo tuko na soko yetu hapa Mukuyu.
And as the war against COVID-19 offenders is heightened, Murang'a Public Health Officer Alex Karanja says they will now shift their attention to the public transport sector to ensure the players follow the laid down rules.
We have gone round and we have arrested several people who are flouting the public health rules, and they will be prosecuted in the court of law. And we have taken them here in Ihura Stadium because it's a bit spacious, the area is a bit more fresh and circulating to avoid the cross-contamination of the officers.
Na kama hana barakoa, sasa pia sisi tuko kwa hatari. Ile kidogo tuko nayo tuna share, ndiposa tusije tukawa sisi pia tuko kwa hatari. Kwa sababu ukiangalia hata station zetu siko na mahabusu wengi na inakuwa lazima tutengemane na hawa. Kwa hivyo tunajichunga pia hata sisi kama maofisa.
The police operation has been ongoing at night as well as during the day. Kimani Githuku, KTN News, Murang'a County.
You're watching KTN Prime. Many thanks for staying with us. Time for another quick commercial break. Don't go too far. When we come back, we have the business news for you. Stay with us.